Kushughulikiwa. Namna hivi sasa tuelekee huko mkoani Iringa ambako mkuu wa mkoa huo Amina Masenza amewataka viongozi wapya wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA kuisaidia serikali kutatua matatizo ya wafanyakazi kwa maridhiano badala ya kuchochea migogoro na migomo kwa wafanyakazi hao. Akizungumza kwenye sherehe za kuwapongeza viongozi hao wa kitaifa wa TUCTA akiwemo Rais wa TUCTA Tumaini Nyamhokya na katibu wake Dr. Yahya Msigwa, Masenza amesema anaamini katika meza ya majadiliano. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Wote wanatokea mkoa wa Iringa, ambapo Nyamhokya ni mshauri wa sheria katika sekretarieti ya mkoa huo na Dr. Msigwa ni mtumishi wa hospitali ya rufaa Iringa. Masenza anawataka viongozi hao kuzingatia utaratibu wa mazungumzo wakati wa kushughulikia migogoro ya wafanyakazi.
Sana wakati wa kushughulikia migogoro na changamoto za wafanyakazi, naomba mzingatie sana utaratibu wa mazungumzo kupitia meza ya duara ili kufikia mwafaka baina yenu na waajiri. Migogoro, maandamano, fujo siyo njia nzuri na siyo njia salama katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto za wafanyakazi, kwani huleta madhara makubwa kwa baadhi ya watakaokuwa wameshiriki kwenye maandamano.
Pia amewataka viongozi hao kuwaunganisha wafanyakazi nchini, kuisaidia serikali katika kupambana na vitendo vya rushwa, ufisadi na ubadhilifu wa fedha unaofanywa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu.
Saidieni sana kuona tunaungana katika kupiga vita rushwa ila kudumisha uadilifu na kuona kwamba ubadilifu wa mali za umma hauendelezwi. Tushirikiane kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika azma ya kujenga nchi ya uchumi wa viwanda, lakini kukemea matendo yanayokwamisha kufikia azma hiyo ili nchi yetu iweze kupata maendeleo yatakayonufaisha watu wote.
Naye mratibu wa TUCTA wa mkoa huo Deus Magesa amesema wana matumaini makubwa na viongozi hao wapya, huku mwenyekiti wa CWT wa mkoa huo akiushukuru uongozi wa mkoa wa Iringa kwa ushirikiano unaotoa kwa vyama vya wafanyakazi.
Imani na matumaini makubwa kwa viongozi wapya wa TUCTA kwamba watashirikiana katika kuimarisha mshikamano wa kweli ndani ya shirikisho, kutetea na kulinda haki na maslahi ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi.
Sasa sisi wa kunakucha leo tumeamka na hili, kesho tuna hili, lakini unamkuta rasi wetu ambaye ni mwajiri mkuu na waajiri wengine wametulia, wanatusikiliza. Yaani wewe unaweza kaongea maneno 300 yakasema nilichokijua nataka kutekelezea shida hii. Tunakupongeza sana kwa
Viongozi hao wa kitaifa wameahidi kufanya kazi kwa ushirikiano bila kubagua sekta rasmi na zisizo rasmi kwa manufaa ya wote. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.